Machozi yao na aliyasikia kilio chao, which means our God hears and our God sees. Wakati unapitia shida, Mungu anayaona na anayajua. He is just waiting for you umuite. Bwana Yesu asifiwe. So sitaongea about hiyo mahusiano, nilikuwa naguza tu. Today I want to talk about testing in relationship. Testing in relationship. Praise God, church. Okay, wakati naongea about test, kila mtu anaelewa test ni mtihani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanafunzi yeyote ambaye ataingia darasani na apelekwe katika darasa lingine bila kufanya nini? Mtihani. Kama saizi form 4 wanaenda kufanya mtihani, lazima watafanya hiyo mtihani, na after kuifanya kuna wenye watapita, kuna wenye itategemea, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Itategemea. So ndio mwanafunzi ahitimu, lazima afanye mtihani ndio apelekwe darasa lingine. Hakuna tu mwanafunzi atatolewa tu na kurukishwa darasa lingine, lakini CBC is going against it. Bwana Yesu asifiwe. Unapata siku hizi watoto tu wanarukishwa. Bwana Yesu asifiwe. But hapo nyuma ulikuwa unapata mtoto hata ako 9 years na ako standard 1. Atarudia, arudie, arudie mpaka siku yenye atafaulu, ndio apelekwe to another class. Praise God, church. So wakati naongea about majaribu, majaribu kwa maisha ya Mkristo ni mgumu na tena ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati majaribu yanakukujia inategemea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapitia majaribu, kuna watu watakusengenya, wale Wakristo wenye hawako na Mungu. Bwana, unajua hapa hivi tuko tofauti. That's why we need fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kwa nini we need fellowship? Tuko level tofauti. So wakati tunakutana wote, Bwana Yesu asifiwe, na Roho wa Mungu anashuka na anatutembelea. Praise God, church. So wakati a Christian anapitia majaribu katika uhusiano, remember I talked about relationship, inaweza kuwa in the job, in the marriage, mzazi na watoto, unaelewa? So wakati Mkristo anapitia majaribu, watu wengi humrusha mawe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi humsengenya, wengine hata umjaji. Umeona mtu mwenye under depression huwa anakaa kama mwenda wazimu, ajielewi. So wakati huyo mtu anapitia that challenge, kuna wengine wanamrusha mawe, wengine watamsengenya, wengine watamjaji, hata wengine watamwambia live, na we unakaaje? Praise God. Mfano mzuri, jana nikiwa kazini, kuna mwenzangu kazi imemwendea vibaya vibaya kabisa. So kuna mama alikuja akamwambia, na wewe unafanya nini hapa? Si uende ulale nyumbani. Ai, nikasema kwa roho, anaongeaje uchungu? So unaweza pata vitu kama hiyo wakati unapitia majaribu, unakutana na mambo kama hayo. Praise God, church. So kwa mfano wewe, wacha tujiongelee sasa. How many times mtu amewahi kukuaccuse of something haujaifanya? Anaweza kuwa fellow Christian, anaweza kuwa mzazi wako, praise God, anaweza kuwa mtu yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu yenye hujaifanya. Hii inanilete kwa mfano wa Job. Praise God. Inanilete in the book of Job. Ukianzia tu Job chapter 1 hapo hivyo, utasoma na uelewe jinsi Job alipitia majaribu. Praise God. Praise God, church. Niwevie tuko pamoja. Wangapi wamai accuse? Okay, wangapi mtu amai kukuaccuse kwa kitu yenye hujaifanya na ukabeba hiyo msalaba? Wangapi? Anaweza kuwa your spouse, anakwambia tu, si ulifanya, si ulifanya. Praise God. Na wakati anasema hivi hauna proof yeyote, utajaribu kujitetea lakini hakuna mwenye atakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni Mungu peke yake ndiye anafanya nini? Anakuunderstand. Unaona Job alipitia hiyo hali ngumu, na kama hangekuwa na neno la Mungu katika moyo wake, Job angefaulu. Bwana Yesu asifiwe. But because of the word of God ambayo Job alikuwa nayo ilimsaidia na akafanya nini? Akapita huo mtihani. Praise God. Praise God. When you have a problem, you have someone to tell your problems. Si ndio? Wakati zimekufikisha kwa ukuta, hasa sisi ladies, una feel una burst into tears.
Lakini kuna tu mtu, si watu wote, si ndio? Si kila mtu ako na huyo mtu. Kikiumana tu unampigia simu, ama kama ako karibu unakimbia unamwambia, ai leo kimeumana, na anakusaidia na advice 1 2 3. Praise God. Si kila mtu ako na huyo rafiki ama huyo mtu wa karibu. A class. Si kila mtu ako na huyo mtu wa karibu. Wakati hata mwanafunzi mtihani umekuendea vibaya, umekuwa na challenge shuleni, wewe ndio mtu wa kwanza unamwambia shida zako, si yuko? What if this person is the one accusing you? What if this is the person accusing you? Utamkimbilia nani? Yeye ndo unamkimbilianga. You need a shoulder to lean on. Yeye ndo unamwambia, ai leo kumeenda hivi na hivi. What if ni huyu ndiye anakuonyeshea kidole? Utafanya aje?
Unavulia tu yeye akurembo.
Pigeni mwalimu makofi. Mwalimu is a good student. Mpigeni makofi, acha uchoyo. Hey. Haya, tupige Bwana Yesu makofi. Hey, church, tupige makofi. So Job alipitia majaribu kama hayo. Wakati marafiki wake wale wa karibu walimwaccuse, wakamwambia, hii yote ambayo unapitia ni kama ulisin against God, ndio maana unapitia haya. Kama ni wewe utafanya nini? Na huyu ndio mtu wa mwisho unamwambianga shida zako. Praise God church. Praise God. Inauma. Bwana Yesu asifiwe. So Job ali experience hiyo kutoka kwa marafiki zake. Okay, what will you do when you are accused of something you never did? Kama uko na kalamu andika. What will you do when you are accused of something you never did? Mimi najua sikufanya, lakini hadi wanatoa zile witness za uongo. Na unajua ile story ya uongo inaenea sana mpaka wanaimake inakuwa real. Praise God. Praise God church. Wanaimake inakuwa real. Number one, swali ni, what will you do when you are accused of something you never did? Number one, go to the word of God. Kama unaandika andika. Number one, go to the word of God. Mtu anifungulie Hebrews 4:12 kwa haraka. Hebrews 4:12. What will you do? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Nani amepata? Hebrews 4:12. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara. Praise God church. 4:12. Nitasoma kwa haraka. God's word is alive and working. It is sharper than the sharpest sword and cuts all the way into us. It cuts deep to the place where the soul and the spirit are joined. God's word cuts to the center of our joints and our bones and our bones. It judges the thoughts and the feelings in our hearts. Praise God. Nani atasoma kwa Kiswahili? Do we have our parents pia? Nani atasoma kwa Kiswahili tafadhali?
Kitabu ni cha Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12 inasema, kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili, vivyo linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amen. Pigeni makofi. Amen. Pigeni makofi tafadhali. Why do you go to the word of God? Because the word of God will maintain your stand. Praise God. The word of God will maintain your stand. Wakati unapitia changamoto, Ukipata advices from your other friends watakupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atakwambia, ai, unapitia hayo na bado uko hapo, ama bado unafanya hayo. Ah, we bwana toka. Praise God. Kama ni your colleague labda kazini, atakwambia achana na hiyo kazi. Maybe boss amekugombanisha na ukakasirika. So unataka advice, unasikia nakwambia, ai, mimi hawezi niambia hivyo. Kama ni mimi siwezi ngoja. Praise God. So when you go to the word of God, you will maintain your stand. And when you go to the word of God, pia kumbuka kuna your fellow Christians. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watumishi wa Mungu, the ministers of God. Wao ndio watakudirect. Praise God. Wakati unapata advice kutoka kwao, wanairelate na the word of God. Hakuna siku Mkristo ama mtumishi wa Mungu atakuadvise wrongly. Atakuadvise hivi na hivi na ataiconnect na the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itakusaidia to maintain your stand. Praise God. Praise God church. Tuko pamoja. Number 2, give the matter to God and leave it for him to settle. Praise God. When you are going through that challenge, mwachie tu, mpatie yote, mwambie Bwana, ni wewe unanijua. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unanijua. Hata kama wanani accuse, sikuyafanya. Nimejaribu kuongea, nimejaribu kuelezea, hakuna anayeniamini, hakuna ambaye ako upande wangu. Ni wewe tu ndio unajua. Mwachie. Praise God. Mwachie ata settle. Kwa nini? Why do you leave it to God? Only God understands the situation. Ni yeye anaelewa, si ndio? Kwa mfano hata mimi nikiwa hapa nimekuwa accused of something. Si ni Mungu ndiye anaelewa? Anajua, kwa sababu macho ya Mungu yanaona kila. Mungu ako omnipresent, ako everywhere. Hata ukifanya yale dhambi za siri, Mungu anafanya nini? Anakuona. Bwana Yesu asifiwe. So kama ulifanya ama hukufanya, he is the only one who knows. Na ni yeye ndiye ana understand the situation. So you give that matter to God and leave it to him to settle. Praise God, church. Remember, hiyo ni point number 2. What will you do when you are accused of something you never did? Number 1, nimesema go to the word of God. Number 2, nimesema give the matter to God and leave it to him to settle. Why? Because he's the only one who understands the situation. And remember, don't revenge. Wakati naongelea about revenge, inamaanisha kulipisha. Kulipisha kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Juu huyu amenifanyia hivi, wacha nimlipishe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku two wrongs zitaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwa marriage, your husband ama your wife amekukosea, wewe chunga laini yako. As a wife, okay, wacha nitoe a good example of marriage. In marriage tuko na watu wangapi? Wawili. Kuna husband hapa na kuna wife. This is like two cars. Hizi ni kama two buses na zote zinaenda sehemu moja. So wakati gari ya mwanamke inakimbia na ya mwanaume pia inakimbia, unapata mwanamke anakimbia anataka kuovertake. Wakati unaingia kwa laini ya mwanaume, mnagongana. Inaleta shida kwa ndoa. But as a lady, as a woman, as a wife, ukimaintain your line, as you pray, you cry to God, Bwana atakutendea. Na hiyo safari itaendelea, utafanya nini? Utafika. Kwa nini nimesema hivyo? Tuachie waume zetu wale ambao tumeoleka, hata our young girls, najua mtaoleka one day. Unaachia your husband nafasi yake. Wacha aendeshe gari yake. Ataenda mwenyewe, ataona naenda vibaya. Praise God. But wakati unang'ang'ana kuingia kwa laini yake unaleta shida. Mfano mzuri ni kama nitoe nini? Mnaweza kuwa sitting room na watch TV as a family. Kwa mfano hii bulb izime. Unapata as a lady mwanamke amechukua kiti, amepanda, amebadilisha bulb. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si kazi yako. Baba na nini inafaa apande afanye nini? So hapo umemovertake. Unajua atanyamaza tu, lakini kuna kitu umeua ndani mwake. Praise God. Zile kazi za mwanaume jaribu tu kumwachia. Kama okay, unajaribu tu kumwachia na kuna vile unamuelezea kwa upole afanye nini? Afanye. Juu pia kuna wale wengine wapendi. Praise God. So as a lady, wakati una keep line yako, na as a man pia we keep line yako. Usikuwe ule mwanaume chakula iko jikoni, umeambiwa chai ngoja, wewe uko kwa jiko na imeiva kweli.
Ume cross the line. Praise God. Ambia tu mama fulani ninachelewa, chai imekuwa tayari. Hata kama ni mwanamke mzuri ataenda angalie, because you are, as a man you are a king in your house. Ataenda angalie na afanye nini? Akuserve. But as a man, kwa sababu umechelewa, umekimbia kwa jiko, sufuria imekuchoma, mara hiyo chai imemwagika, umeleta shida. Maziwa itatoka wapi kutengeneza chai nyingine? Na labda ni huyu mama pia ndiye alileta maziwa, itatoka wapi? So as a man, chunga laini yako. As a husband or as a woman, chunga laini yako. As a child, our young girls, chungeni laini yako. Praise God church. Our young girls, chungeni laini yenu. Msikue wale watoto lazy. Praise God church. Kitambo sisi mngelala bedroom, mlikuwa mnaamushwa. Nowadays tumejenga manyumba, watoto wanajifungia bedroom, hata hujui mtoto anafanya nini huko. Praise God. Wakati mtoto amelala huko ameamka, hata hajaspread kitanda ametoka. Our young girls, mkuwe disciplined. Even boys. Make sure wakati umeamka, spread your bed. Make sure your underbed is clean. Bwana Yesu asifiwe. Panga manguo zako vizuri kama a lady. Siku moja utakuja kuwa mwanamke na utafanya kazi kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanasema ukija kwa nyumba ya mwanaume, our bachelors, ukikutana tena sufuria hapo haina shida.
Socks ndani ya kikombe hakuna.
Hakuna shida. Hakuna shida, ni normal. Bwana Yesu asifiwe. Ni normal. But a married lady ukutani na sufuria pale, it is wrong. Kuna something wrong. Praise God. Kuna something wrong sir somewhere. As a lady you must be decent. Kuanzia mahali penye unalala, make sure you spread your bed, you clean your under bed, your bedroom is clean. Usikuwe ule mtu wageni wakiingia wanakuja kuona bedroom, unasikia wanauliza tukuje tu ama unasema msikuje kwa sababu your bedroom imemess. Praise God. Make sure when you wake up, tandika kitanda vizuri, underbed yako ikuwe clean, hata kama huwezi clean daily but unatafuta siku moja mbili, si ndio? Una clean. Boys pia the same. Na mnakuwa watu wazuri kwa sababu tunampenda nani? Mungu. So kama watoto wa Mungu, wacha tuchunge laini yetu. Watoto, our young girls, msiwe wepesi kujibishana na wazazi. Msiwe wepesi kujibizana na wazazi. Ni laana unatafuta. Siku moja utakuwa mama na utazaa, wako pia watakujibu. Unapanda saizi, utavuna. Praise God. Ongelesha mama yako kama mzazi. Hata ufanye nini, she's your mom. Hata ufanye nini, ni baba yako. Hakuna siku baba hata mtoto wake akiwa mzee aje, bado anamuembrace, this is my child. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu akienda kwa mzazi wake, bado anamuona kama mtoto. So usimee kiburi ati umekuwa unajiona msichana umefika. Bwana Yesu asifiwe. One day utakuwa parent. Na chenye unapanda leo utavuna kesho. So be disciplined. Praise God. Haya maisha huyajui kesho. Huyo mzazi ambaye unamdharau na ni yeye ndiye alikunyonyesha, ni yeye ndiye alikuleta. Angetaka si angekuua ama si angekutupa huko. Wangapi wanazaa na wanatupa huko? Ha? Mbona akakumaintain mpaka ukajua this is my family? Alafu saizi unajibishana na yeye. Huwezi msaidia kazi za nyumbani. As a lady, make sure unaamka mapema. Wasichana kwanza, naongelea ladies. Make sure unaamka mapema. Make sure the house is clean. Vyombo, msiache watoto wanaume. Ingawa siku hizi wanaume pia wanaingilia, lakini ilikuwa kazi ya watoto wasichana. Make sure unaamka mapema, you clean the house compound. Okota, usikuwe uko tu na simu na kiwanja imechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Okay. Wakati mko anaongea hivyo, two wrongs do not make a right. And it is a command when we don't revenge. Don't revenge. Praise God. Juu umefanyiwa hivi na hivi, hata mimi nitalipisha. Don't revenge. Hiyo inakuja kwa Romans 12:19. Nani anaweza tusomea kwa haraka? Romans 12:19. Romans 12:19. You don't have Bibles? Praise God, church. Romans 12:19 inasema, my friends, don't try to punish anyone who does wrong to you. Wait for God to punish them with his anger.
Anger. In the scriptures, the Lord says